Before analysis, kwanza naomba kutoa pole kwa team Matilda. Among of them walidhani kwamba tukio la kufa kwa mama na mtoto lilikuwa ni ndoto, na subira ya waliokuwa wengi ni kuingoja next episode ili wapate uhakika. Je, ni kweli? Kwa hiyo kupitia uthibitisho wa aina tatu. Cha kwanza, daktari amesema mama na mtoto tayari wameshakufa punde baada ya vipimo na ni kwa sababu ya kukosa hewa. Lakini pili, wazazi wamepewa taarifa. Wazazi wa Matilda wamekuja kwa lengo la kupokea taarifa na nesi amewaambia vivyo hivyo kwamba Mati na mtoto wamefariki, na daktari amesema hivi punde kutakuwa kuna harakati za mazishi. So matukio haya mawili kasoro moja ambalo lina ushahidi nalo kwamba Mati na mtoto wamefariki na sio ndoto. Yes. Lakini ushahidi wa tatu kupitia page ya Facebook, katika upande wa akaunti ya Baba Asma, I think ni siku moja iliyopita aliposti akauliza swali kwamba ni yupi kati ya hawa hapa, kwa maana ya Grace, Kipepeo pamoja na Deborah wanaweza kuziba pendo la Matilda. Sijui kama umenipata. Alafu nyuma yake amemweka Manyanya. Maana yake ulikuwa ni ushahidi tosha kwamba Matilda hatuwezi kumuona tena kwenye series ya Dunia. Na wengi wakasema kwa sababu hata kuwepo basi hatupaswi kufuatilia series ya Dunia. Sasa mimi nikaomba niwajuze mashabiki sababu mojawapo ambayo imepelekea Matilda asiweze kuonekana. Unajua mtu akisha kufa kwenye scene huwa haonekani tena, si ndio? Maana yake anaondoka. Otherwise arudi kama mzimu. Yes. Sasa sababu kubwa ambayo imepelekea Matilda kuto kuonekana tena kwenye hii series ni kulingana na hali alionayo. Kumbuka ni miezi kadhaa ametoka kujifungua, kwa hiyo mume wake ameomba apewe mapumziko kwa ajili ya kulea mtoto. Unajua mahitaji ya mtoto ni mengi, kwa hiyo kuna wakati anaweza kaa na delay kwenye shooting kwa sababu mtoto anapaswa kupewa huduma, au sio bana? Kwa hiyo hakuna lengo baya jingine zaidi ya hili. So tusubiri kuona kitu gani kinaweza kikaja, lakini tetesi za kwamba series inakwenda kwa kuisha ni kubwa kuliko inavyosonga. Labda kama ndivyo inaanza, tuseme hivyo, lakini kwa namna ambavyo inaonekana ni kama series inaelekea ukingoni hivi. Sijui kama mnapata hiyo picha. So poleni sana, nafikiri kila mmoja anaweza akatoa maoni yake kwa kile ambacho amekiona. Je, kuondoka kwa Matilda kumeacha pengo kubwa kiasi gani, na ni yapi ambayo ameondoka akiwa amekufundisha ama amekuachia kwenye maisha? By the way, leo kutakuwa kuna concept ya karibia nne za muhimu sana. Tukianza na concept ya kwanza, kwa mujibu wa Kathe anasema daktari anapaswa kwenda kituoni halafu kutoa ushahidi ama pendekezo kwamba yawezekana Manyanya ndiye aliyemuua mke na mtoto kwa sababu ya kuambiwa mtoto sio wake na hana uwezo wa kuzalisha. Sasa huoni kama hili ni tatizo kubwa? Inawezekana Kathe akaja kufungwa jela maisha badala ya Manyanya. Unajua ni kwa nini? Nitakupatia ushahidi fulani wa msingi sana. Lakini jambo la pili, Kavumba bana, siku za mwizi ni 40, ana kesi ya kubaka na tayari mabinti wameambatana kwa ajili ya kwenda kwa mwenyekiti kutoa malalamiko yao, hatimaye au tuseme taarifa za tukio namna ambavyo limefanyika, hatimaye Kavumba kuanza kusakwa kupelekwa jela. Kwa ukiangalia haya matukio, kila mmoja kwa sasa anahitaji kwenda jela. Nini hatima yake? Sijui kama mnapata picha. Yes, so inawezekana series ipo ukingoni, lakini ndio mwanzo wa matukio mazito kuanza kutokea na baadaye ikaonekana ina mwendelezo mzuri. Lakini concept ya tatu, Irene na mmewe, laiti ningekuwa mimi sasa, mfano ni Irene, nisingeweza kuishi na huyo mwanamume. Hapana. Mndeme ndo nini hivi? Yaani sekunde mbili tu tayari ipo kuchovya asali. Jamani, mke anapambana, anateseka, anabana fedha, anabana matumizi, lakini mwanaume wala hata haelewi. Si ndo huyu mdeme alikuja anapiga magoti, oh, mke wangu unajua mimi nahisi kutetema. Sasa leo inakuwaje? I say.
Nafikiri miongoni mwa concept ambayo inaweza kuwa ni fupi na ikaishia hapa ni hii, lakini what happened baada ya Irene kumfuma mume wake katika hii situation? Yes. Na concept ya nne, Mudi na Deborah wameelekea kutoroka kwa sababu ndio wanatoka ndani kuweza kuanza mapambano ya kiza kinene. Swali ni je, huyo mama aliyekuja kumuita Mudi ni chambo ili kumnasa Mudi ama vipi? Nimehisi kitu ambacho kinaweza kuwa ni sawa ama kisiwe sawa. Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts hizi nne katika kuanalyze kwa pamoja. Lakini niambie ni kwa namna gani ambavyo unahisi pengo la Matt linaweza kuzibika? Nani anaweza kuziba hilo pengo? Tukianza na concept ya kwanza, Dokta kwa namna ambavyo amepewa shinikizo zito, sina hakika kama yupo tayari kuingia kwenye matatizo ambayo hayamhusu, kwa sababu mpaka aje kusema hivyo, maana yake anaruhusu jeshi la polisi kufanya upelelezi kwa kina na kufuatilia nyendo za daktari kutambua je, lisemalo lipo. Sasa ipo hivi, kumbuka kuna yule ambaye ni jirani wa Manyanya alikuwa akimpigia simu kipindi Manyanya yupo kulia, kama nakumbuka. Sasa hii inaweza kuwa ni moja kati ya ushahidi kwamba kipindi Manyanya ametoka hospitali ndipo kipindi labda nyumbani kulisikika kelele mle ndani kwamba mtu anateseka, naomba msaada. Sawa? Halafu kwa muda huu ionekane kwamba daktari pamoja na polisi walikuwa bado hawajafika. So inaposemekana kwamba Manyanya anahusika na kifo cha mama na mtoto au ije kusemekana hivyo kupitia daktari, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mashahidi watakuwepo. Sasa issue ni kwamba usalama wa shahidi aliyekuwa anashuhudia tukio upo wapi? Ni mgumu sana. So endapo dokta akaona haya mambo ni mazito, anaweza kufichua ukweli na kusema bana, kuna ABC, mtu anayefanya hivi anafanya kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo inaweza ikatokea ambush ya kumkamata Kafe, mwisho wa siku kikamramba, badala ya Manyanya kuishia jela, Kafe akaja kuishia jela. Swali ni je, kwa matukio haya ambayo yamemchapa Manyanya yaliyomwacha kwenye msononeko mzito na majonzi ya kutisha, unadhani ni nani ambaye ana uwezo wa kupooza moyo wake kama sio Violet? So kuna possibility kubwa ya Manyanya kwenda kuishi na Violet kwa sababu alishamwambia ukinihitaji mimi nipo kwa ajili yako. Na this time around wanaweza kapata mtoto. Sasa issue ni kwamba kama ikija kuonekana Vi amenasa mimba ya Manyanya, halafu taarifa za daktari zilithibitisha kwamba hana uwezo wa kuzalisha. Ni patamu hapo, sijui kama mnaona mambo. Kwa hiyo kuna matukio ambayo ni kama yanaenda kuibuka. Manyanya kwa sababu ni mwanasheria anaweza akaanza kufuatilia vitu taratibu mpaka akaja kuupata ukweli. So still wait. Lakini concept ya pili, Kavumba na kesi ya ubakaji. Nafikiri hii ni tamu sana. As alipoambiwa kwamba wakina dada, aliposikia wakina dada wanaenda kureport kwenye uongozi wa kijiji ili kuanza kushughulikia mambo kama haya, tayari safari ya Kavumba inaweza ikawa ni mbaya sana. Anaweza akatoroka na jeshi la polisi likaanza kumsaka, mwisho wa siku likamtia na mteketa. Kwa hiyo kama sio Kafe atafungwa, basi ni Manyanya kwa sababu ya kusingiziwa kosa, na anayefuatia ni Kavumba kwa sababu yeye kesi yake ni ubakaji, na mtu wa tatu atakayeenda kufungwa ni nani? Ni Mudi. Kwa watu wanazidi kupungua kwenye series, wengine wakiwa wamepoteza maisha, wengine wanaelekea kufungwa. Kwa hiyo inawezekana series ikawa inaelekea ukingoni, but inaweza kawa pia ndio inaanza, au sio maana? Yes. So ngoja tuone mwisho wa Kavumba itakuwaje, kama anaweza akaandaa matukio mazito, labda kwenda kwa mganga kuweza kutakatisha kesi, lakini hii bado ni ngumu sana, mwisho wake umefika. Tukija kwenye concept ya tatu, Irene na mume wake, nafikiri kuna Malumbano au mabishano ya hapa na pale, hasa Irene akihitaji kujua namna ambavyo mume wake hajabadilika tabia, atamfokea hapo, lakini mwisho wa siku wanaweza wakawa kitu kimoja. Lakini kwa moyo alionao Irene kwa sasa, it is a second chance, na anaweza akamwambia Mdeme, hebu tuachane basi moja kwa moja, ili kila mmoja aishi na 50 zake. Mwisho wa siku wakaachana, na ni ngumu sana kwa sababu Mdeme bila Irene hawezi akaishi. Ila nilisema tokea mwanzo, ningekuwa mimi ndiye Irene, huyu Mdeme sio wa kuishi naye kabisa. Haiwezekani ise. Yaani kuna wanaume wanakera, ila Mdeme anakera zaidi. Sekunde tu tayari ameshaanza kuchovya chovya. Anyway, na ndio maana Irene alikuwa akidemand watumie protection kipindi wanafanya tendo ndoa. Na katika concept ya mwisho, Mudi sijajua kama sio mtego ambao ametegewa. Lakini kwenye next episode huenda tukajua mengi zaidi, kwa sababu situation aliyokuwa nayo ya kutoroka na Debora, na nyumbani wanamtafuta Debora yuko wapi, na huyo bibi Pombe anajua kabisa kwamba Debora huwa anahudhuria haya mazingira. So kuna namna najiuliza kwamba kwa nini bibi Pombe aje na mtu mwingine kwa ajili ya kumuulizia Mudi, afu ni usiku? Kuna nini hapo? Sijui kama umenipata. Inawezekana ni mtego, Mudi anakwenda kunaswa, atakimbilia wapi? Maisha yataanzaje? Ni ugumu mwanzo mwisho. Nafikiri haya ndiyo matokeo manne ambayo tumepaswa kuanalyze kwa siku ya leo. Jambo la kujifunza siku zote, na ninazidi kuwakumbusha kwamba kuna matokeo matatu tuseme, au tuseme manne, yote kwa pamoja yanapaswa kukaa kwenye akili zetu. Tumeona jinsi ambavyo Kathe amepanga mipango mizito mbele ya daktari kwa kuweza kumuhimiza aonekane kwenye upande wa kumsingizia Manyanya au kumpakizia Manyanya kesi kwamba yeye ndiye muuaji. Kwa hiyo kuna madaktari ambao huwa wanaingia kwenye kesi nzito pale ambapo wanakuta wame tembea na mwanamke fulani, alafu kumbe lengo la mwanamke ilikuwa ni ABC. So kuna watu huwa wanafungwa si kwa sababu ana makosa, hapana, wapo gerezani, wapo jela ni kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Lakini Kavumba na kesi ya ubakaji, nafikiria matokeo yapo na hatupaswi kuyafungia midomo, lazima tuachame, tuzungumze ili jamii iweze kufahamu. Lakini tukio la tatu, Irene na jinsi ambavyo anaziona tabia za mume wake, yes, kuna baadhi ya wanawake wanapitia kadhia kama hizi na wanatamani wafanye ABC. Mimi nafikiri maamuzi yatakayokuwepo hapo ni kuachana, au sio bana? Yes. Lakini mwisho, Mudi kuna namna ambavyo anajaribu kuwa karibu na Debora, lakini kuna namna ambavyo anajaribu kuwa mbali kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yalivyo. Lakini watu kama hawa wapo, na bahati mbaya hufanya mambo kwa kujua. Mudi alimwambia Debora anahitaji kumfundisha reproduction tena kwa vitendo, na amemfundisha, vitendo vimeonyesha majibu, si ndio? Sasa kwa nini atoroke? Anyway, nafikiri Debora na upendo wa dhati kwa Mudi, thus kila kitu anavumilia na ameamua kuendana na hali halisi ambayo ipo. Finally, mimi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimefika tamati ya kuanalyze na kuwapatia brain code nzuri sana. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.